Suala la uhaba wa maji likisalia kutatiza ratiba ya masomo katika shule za msingi kwenye kaunti ya Samburu,swala hilo huenda likazikwa kwenye kaburi la sahau katika shule ya msingi ya Maralal DEB. Hii ni baada ya wahisani kujitokeza na kufadhili ujenzi wa mradi wa maji katika shule hiyo ya DEB ili kuwaondolea dhiki wanafunzi na walimu ya kusaka maji. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu.
Ni walimu, wazazi na wafadhili mbalimbali waliofika katika shule ya msingi ya Maralal DEB kutathmini hali ya changamoto ya uhaba wa maji inayoikumba shule hii, mwalimu mkuu wa shule hii akikiri kuwepo na changamoto hiyo.
Hapa awali tulikuwa na shida kubwa sana ya maji. Tuko na maji kwa kisima, lakini wanafunzi walikuwa wanatumia muda mrefu kwa kupiga maji. Lakini kufuatilia kwa wafadhili posa wakasema kwamba shule yetu watatuwekea solar panel, na hiyo solar panel tayari wametuwekea, tumeanza kutumia. Tunaona maji yamekuwa mengi kwa shule, na haya maji na hiyo solar panel tayari wametuwekea, tumeanza kutumia. Tunaona maji yamekuwa mengi kwa shule, na haya maji tutatumia kwa njia mbalimbali.
Wafadhili hao kutoka klabu ya Rotary ya Lang'ata pamoja na ile ya Nairobi wamefika shuleni humu kufadhili ujenzi wa mradi wa maji utakaoondolea wanafunzi dhiki ya kupoteza muda mrefu ili kusaka maji, hali ambayo ilitatiza ratiba ya masomo.
Hii mradi ya maji ambayo imelifanywa na watu ya Rotary Club of Lang'ata na Rotary Club of Thika Road itaenda mbali kusaidia wanafunzi 2407 na itapunguza muda ya kwenda kuchota maji na wataelekeza nguvu zao kusoma.
Vilevile wametaja hatua hiyo kama itakayoboresha usafi shuleni, usafi wa wanafunzi sawa na mazingira ya wanafunzi ya kusomea.
We're going to change the situation in this school. Number one, the students will concentrate more in their classes because they don't have to go so far fetching water to get to the dorms and to the kitchen. So I think we're going to have maybe better performances in school. I think that is one part that we're going to change. And WASH being one area of focus in Rotary, it's a plus that we are doing this in the society.
By the fact that now the girls have water in their dormitories, they're able to have better sanitation, but also it saves time for all the students. I think the second thing is that we are using sun, and so it's something that is quite plenty here in Maralal. So we are happy that this project is a sustainable project. We would really want to thank our partners. We're happy to have partnered with our other Rotary Club, Nairobi Thika Road, to have partnered with partners like Vito Foundation.
Uhaba huo wa maji uliokuwa unakabili shule hii ya msingi ya Maralal DEB inachora taswira changamoto ya uhaba wa maji inazokabili shule mbalimbali katika gatuzi.